Hivi tungesingekuwa na tume huru ya uchaguzi, Halima Mdee angekuwa mbunge wa Kawe kwa miaka 10? Amekuwa mbunge wa Kawe kwa vipindi viwili vya miaka mitano mitano. Kama hatuna tume huru ya uchaguzi, Halima Mdee angekuwa mbunge wa Kawe? Aliyemtangaza kuwa mshindi na kukaa kwenye kiti cha ubunge wa jimbo la Kawe kwa miaka 10 ni nani? Ni Umoja wa Mataifa ndio umemtangaza? Namuuliza Halima Mdee, ni Umoja wa Mataifa ndio umemtangaza yeye kuwa mbunge wa jimbo la Kawe kwa miaka 10? Au ni Marekani ndio imemtangaza yeye? Si tume hii ya uchaguzi ndio imemtangaza yeye kuwa mshindi? Anataka tume ipi huru ya uchaguzi? Na mimi nimwambie, muda wake wa kukaa madarakani wa miaka 10 ndio umefikia ukingoni. Ili jimbo la Kawe sasa linarudi mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu kwanza hakuna cha maana alichofanya. Kero za wananchi ndio zinazidi kuwa nyingi. Kazi yake ni kutukana tu na kukoroma huko Twitter na Instagram, hashuki huko kushughulika na shida za watu. Nendeni waandishi wa habari, kaulizeni watu wa Kawe, wameshamchoka na huu ndio mwaka wake wa mwisho. Wanajuta kwa maamuzi waliofanya miaka 10 iliyopita. Sasa wanaamua kurejesha na kuweka nguvu yao kwa damu mpya ya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tatolea mfano kwenye kata ya Wazo ndani ya jimbo la Kawe, mtaa wa Salasala, kuna shule ya msingi Salasala. Ile shule kuna korongo limepita pale, ukienda kutembelea, linalohatarisha wakati wa mvua usalama wa watoto wetu wanafunzi, lakini pia linahatarisha mpaka na usalama wa yale majengo ya shule. Na lisipoangalia hili jambo linaweza kuleta maafa makubwa sana. Lakini mbunge tunaye wa Chadema ambaye ni Halima Mdee, diwani tunaye wa Chadema, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika mpaka leo hii, hakuna kilichofanyika. Pesa ya mfuko wa jimbo ipo, Halima Mdee hakuna anachofanya. Hatujui hizo pesa zinafanya nini, hatuna hata taarifa sisi wanakawe, hatujui hata hizo pesa Halima Mdee anafanya nini. Sasa mtu wa namna hii akija kushindwa na Chama cha Mapinduzi atalaumu kwamba hatuna tume huru ya uchaguzi. Wewe tumekuchagua miaka 10, hakuna lolote umefanya ndani ya jimbo la Kawe. Ni nani atakayekupa imani tena ya kukuchagua wewe mwaka huu 2020? Mimi ni mshauri Halima Mdee ajiandae kisaikolojia na ajue ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda jimbo la Kawe kwa kishindo. Ndugu zangu, unapokuwa kiongozi si kila kitu serikali. Kazi ya kiongozi ni kushawishi watu kujiletea maendeleo wao wenyewe na serikali inakuja kuongezea. Unapokuwa mbunge tena wa jimbo kubwa kama la Kawe, jimbo lenye viwanda vingi, jimbo lenye makampuni mengi, jimbo lenye hoteli nyingi na wawekezaji wengi, hatuwezi kuwa na shule ya msingi imekaa ovyo ovyo wakati tuna mbunge ambaye ana uwezo wa kumobilize watu na kuinfluence watu wakachangia na kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo kwa kasi sana ndani ya hili jimbo. Lakini kwa sababu hatuna mbunge anayejielewa, haya ndio madhara yake na ndio matatizo tulionayo. Kazi ya kiongozi ni kushawishi watu. Kazi ya kiongozi sio kutoa pesa zake mfukoni, hapana. Tunakupima kuwa kiongozi bora kwa uwezo wa kutushawishi na kushirikiana na sisi na kuwa mstari wa mbele kutuletea maendeleo yetu. Ndio sifa ya kiongozi. Ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi ni yule mwenye uwezo wa kujua uwezo wa watu wanaowaongoza na sifa alizonazo na kutumia uwezo wao kuleta maendeleo ya jamii yake. Ndio sifa ya kiongozi. Lakini haya hatuyaoni kwa Halima Mdee, anakaa kupiga kelele. Ndugu yangu Mnyika amekuwa mbunge wa Ubungo kwa miaka 5. Baada ya jimbo la Ubungo kugawanya, ameenda Kibamba, ameshinda tena. Alitangazwa kuwa mbunge kwa miaka 10 na Marekani. Anapodai tume huru ya uchaguzi, ni nani aliyemtangaza yeye kuwa mshindi wa ubunge kama si sio tume ya uchaguzi ya Tanzania? Ni malaika walishuka kumtangaza yeye kuwa mshindi? Ndugu zangu, tuache propaganda za ajabu sana. Mbowe ni mbunge wa Kawe kule, wa Hai kwa miaka mingi. Ni nani aliyemtangaza kuwa mshindi kama sio tume huru ya uchaguzi? Vyama vya upinzani vina viti zaidi ya 100 kwenye bunge letu. Nani aliyewatangaza hao kuwa washindi na kuchukua nafasi ya viti vya ubunge kama si tume yetu huru ya uchaguzi? Watanzania ni waombeni, puuzeni propaganda za hovyo zinazojengwa na hawa viongozi wa vyama vya upinzani. Wameshindwa kuwatumikia Watanzania, sasa wanaanza kuja na hoja, wanatapatapa. Na mimi niseme tuungane Watanzania, tulinde umoja wa taifa letu, tulinde amani ya taifa letu na tuiamini tume yetu ya uchaguzi. Inafanya kazi nzuri, inatimiza wajibu wake vizuri, na tuna imani na tume yetu huru ya uchaguzi. Viongozi wa vyama vya upinzani wasipobadilika, wasipojirekebisha, na hasa wale ambao wamepewa nafasi ya uongozi, ya ubunge, ya udiwani, kushughulika na shida za watu, wasimtafute mchawi itakapofika mwezi Oktoba mwaka huu kwenye uchaguzi mkuu, pale ambapo Chama cha Mapinduzi kitakaposhinda kwa zaidi ya asilimia 95. Asante.